يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. أشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwata al-iman wal Islam, katika khutba yetu ya leo katika juma kama hili, tutapenda kuashiria moja katika mawimbi mazito ya fitna ambayo kwamba imeenea katika ulimwengu na linakuja kwa uzito katika pande hizi za kwetu. Nimependelea tulizungumzie na tuliashirie ili tupate kujikinga nalo na mapema kabla litokee, kisha liwe ni janga ambalo kwamba takuwa ni maji yaliyomwagika hayazoleki. Jambo lenyewe ni al-ilhad, atheism. Tukubali ama tusikubali, hili ni janga kubwa ambalo kwamba limevamia ulimwengu, na si kitu cha juzi na jana, ni kitu kiko kitambo, kipo miaka mingi, lakini limepata nguvu na kushughulikiwa zaidi katika zama hizi zetu. Ilhad ni nini? Ilhad itokamana na alhada. Ukisema mtu alhada fulan, yani mala ani sawab ama mala ani aljadda. Mtu anapoacha njia ya usawa ndo ameambiwa amefanya nini? Alhada. Kwa hivyo amekuwa ni mulhid. Kwa hivyo atheist ni yule ambaye kwamba amewacha njia ya usawa, na hiyo ni kiupande wa lugha. Kiupande wa kiistilahi, ilhad ina maana ya kukanusha dini na kumkanusha Muumba subhanahu wa ta'ala, na ina marahil, kuna levels mtu anapitia. Kwanza mtu anaanza na tasaul, kujiuliza, hili liko kweli? Imekuwaje? Kulianza vipi? Akitoka katika level ya tasaul anakwenda katika level ya shaka, mbona sina yakini nalo hili, anaanza kushuku. Akitoka katika level hiyo anaingia katika level inaitwa ya watu wanaojulikana kama arrububiyun, yani wanakubali kuwa kuna Mungu lakini hawakubali dini. Wanakubali kuwa kuna Mungu aloumba huu ulimwengu, lakini wanasema no, hakuna kitu chaitwa dini. Dini ni vitu ambavyo kwamba binadamu wenyewe wamejipangia na kujiwekea. Hii ni level ya tatu.
Kuna ya nne wanaita la adri, yani sijui Mungu yuko hayuko na hainijalishi, aweko asiweko, mimi kwangu hakuna tofauti. Level ya mwisho ya tano ndio ya ilhadi, yani hakubali kabisa kama kuwa kuna Mungu. Hili ni tatizo ambalo kwamba lipo na lipo kwa nguvu sana katika ulimwengu. Ukienda katika nchi ya Uingereza, ukifuatilia kwa dirasati zilizofanywa na researchers, wanasema ma-atheist Uingereza wanafika milioni 26 na ziada, zaidi ya milioni 26, yani 40% ya wananchi. Idadi si ndogo, na ndio maana wanataja kuwa kuanzia 1960 mpaka mwaka huu tulioko ndani yake makanisa takriban 14,000 yashafungwa ndani ya Uingereza. Zaidi ya makanisa 10,000 yashafungwa. Ndipo pale unashangaa mara nyingine ukienda nchi kama hizi, unafika katika sehemu ni mall, unaambiwa hii ilikuwa ni kanisa ikauzwa, mwenyewe akainunua akafungua mall. Hii unaiona ni restaurant, ilikuwa ni kanisa imeuzwa. Zaidi ya makanisa 10,000 ndani ya miaka hii kuanzia 1960 mpaka sasa yamefungwa. Kwa nini? Watu wanaacha diana, dini waliokuwa ndani yake, wanaingia katika ilhad. Hiyo ni Uingereza. Ukienda Sweden vile vile 40% ya wananchi ni mulhidun kwa idadi ya milioni 7. Na ukienda Netherlands zaidi ya milioni 5, asilimia 46 ya wakazi ni mulhidun. Ukienda Germany zaidi ya milioni 31, zaidi ya milioni 31 ya wakazi, 38% ma-atheist. Ukienda Japan zaidi ya milioni 60. Ukienda China, na ndio nchi inayoongoza ulimwenguni, wako bilioni 1 na milioni 290. Bilioni 1 na milioni 290, 75% ya wa China ni maatheist. Ushaona idadi ilivyokuwa kubwa? Wanatuambia Wakristo ulimwenguni wako bilioni 2 milioni 200, Waislamu wako bilioni 1 na milioni 800. Ukija kwa Hindus wako takriban bilioni 1, ukija kwa Mabudhi wako takriban milioni 500, Jews Mayahudi wako milioni 50, hawafiki 100, ni kidogo. Sasa angalia idadi ya hawa mabwana ya China peke yake inakaribia thuluthi ya dini zingine zote. Kwa hivyo ni wimbi kubwa ambalo kwamba limeenea katika ulimwengu. Huko lishaenea kwa nguvu, lakini na huko kwetu hawajachelewa, limefika, liko ndani ya nchi yetu hii, bali wana taasisi inayowakusanya na wamejisajili haswa, wanajiita AIK, Atheists in Kenya. Yasemekana katika usajili wa wananchi watu milioni 1 wamejisajili hawana dini. Yaani hata kama members wa AIK watakuwa ni wachache, kwa sababu ni mambo ya kujisajili na adhaa na nini, lakini walojisajili ambao kwamba hawana dini kwa kupitia vyombo vya serikali ni watu milioni 1. Hatari, eh? Pengine mtu atasema lakini hili mara nyingi liko kwa wasokuwa Waislamu, laja na kwetu.
Wallahi, kuna vijana wa Kiislamu ndani ya vyuo vikuu wameathirika na fikra kama hizi. Kijana unaweza kuwa naye nyumbani ukadhani ni Muhammad ni Said, lakini ndani ya moyo wake ni vile ana hofu tu, aogopa, hataki kudhihirisha, lakini ndani ya moyo wake hana Mungu wala mtumi, ana kina Darwin. Hatari ni hatari kubwa hii ambayo kwamba imekumba ulimwengu na inafanyiwa kazi kubwa kwa kila njia kuenezwa. Ukiangalia i'lam media inafanya kazi kubwa sana kueleza. Leo angalia ulimwengu wa sinema, angalia vitu ambavyo kwamba vinatengezwa katika ulimwengu huu, ndo ujue kunafanywa kazi fikra kama hii. Utapata ndani kunafanywa sukhria dini na mukaddasati zake. Haya ni mambo yako katika ulimwengu. Si kitambo kulizungushwa mapicha katika mitandao ya kijamii, mtu ametengeza baa kwa shape ya Al-Kaaba kisha kaiandika Mecca Bar. Haitoshi wewe hukubali dini wala humkubali Mungu, lakini uingilie mukaddasat, uchemshe watu damu kutafuta fujo tu, yanatokea. Kwa hivyo watu wanafanya sukhria na dini, watu wanamfanyia sukhria Mwenyezi Mungu, watu wanawafanyia sukhria mitume wa Mwenyezi Mungu. Yule anayejulikana kama rajul din, sawa ni kwa Waislamu shekhe, ama kule kwa Wakristo ambaye kwamba ni kasisi, kwa ile picha anayojulikana kama mtu wa dini, ukiingia katika ulimwengu wa sinema utaona mtu muovu ndo anavalishwa mavazi yao hao, kutaka kukuonesha watu wa dini si watu wazuri. Hii uraibu tu umewapata, kama alivyosema yule mwanasaikolojia wa Kijerumani anayejulikana kama Karl Marx, asema dini hii ni opium of the people, afyuni shuub, ni uraibu tu, hakuna kitu chaitwa dini, kama uraibu mwingine wowote. Wamechezea mukaddasat. Kisha mimi na wewe ndo wa kwanza kukaa katika screen zetu kuwafuatilia. Mimi na wewe ndo tunawaweka watoto wetu chini ya zile screen. Mtu atakwambia bana, niko na smart TV, mimi nikitaka YouTube sina haja ya kutafuta laptop wala simu, naweza kuingia tu kwa kupitia screen. Umetoka umekwenda kazini, hauko pengine uko chumbani, mtoto yuko kwenye TV, hujui anaangalia nini, kitu gani apambana nacho hapo. Kisha ndipo pale anakuja kukwambia, baba, kumbe mvua yateremshwa na nature. Baba, kumbe ulimwengu ulipasuka, ama kulipatikana al-infijaru al-kabir, ile theory inayojulikana kama Big Bang, ndo kukapatikana mbingu na ardhi na nini. Unashangaa umetoa wapi maneno kama haya? Umemwacha katika screen peke yake, hujampa tahsin, kinga za kuweza kumkinga na afkari kama hizo. Anaingia huko, anakuja mtoto anakwambia, baba, kumbe sisi asili yetu ni nyani. Ah, vipi? Ni picha anaopewa kule, ile theory ya Darwin ya evolution, kuwa sisi wanadamu asili yetu tulikuwa ni manyani, tukageuka pole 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 mpaka kuja katika nini, kuwa ni binadamu. Ndo afkari zao maatheist. Sasa vitu kama hivi anavipata wapi? Avipata huku huku katika i'lam. Nenda kafuatilie, viko vitu vingi tu. Kaangalie movie inayojulikana kama The Golden Compass. Ni movie inaangaliwa na watoto kwa wingi. Angalie masomo yaliyoko ndani. Kaangalie filamu inayojulikana kama Devil's Advocate, filamu maarufu. Kaangalie fikra iliyoko ndani ni fikra gani? Ni ya kidini ama ni ya huku ya atheism?
Nenda kaangalia filamu, kama tulivyosema, wamefikia daraja ya kukosea mpaka mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunafanywa filamu kwa jina The Last Temptation of Christ. Anazungumziwa Sayyiduna Isa. Kamwangalia anazungumziwa kwa picha gani? Wachana na hiyo, ni ya kitambo. Kuna ile iliyotoka mwezi uliopita Disemba mwanzo mwanzo. Jina limebadilishwa kidogo tu, badili ya The Last ni The First Temptation of Christ. Umwangalie Sayyiduna Isa azungumziwa vipi pale. Wallahi wamemtoa Almasih kuwa ni mpenzi wa jinsia moja. Shona hatari. Atakuonesha kuwa huyu Yesu alikuwa ni mpenzi wa jinsia moja. Ile fikra inataka kutiwa kwa lazima katika jamii zetu ya kunusuru ashudhudhul jinsi, homosexuality. Ndipo pale kijana wa kiume ashikane na wa kiume mwenzake, wa kike ashikane na wa kike mwenzake, watu wawe ni wapenzi wa jinsia moja. Basi mpaka mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wanafanya hivi? Wanajua Wakristo watakasirika, Waislamu watakasirika, na kweli watu wamekasirika. Zaidi ya watu milioni 2 wamejitoa katika Netflix. Netflix ina watu zaidi ya milioni 150. Mkitoka nyinyi milioni 2 itapata hasara gani? Kweli faida itapungua, lakini lile lengo lao la kuvuruga jamii watakuwa washalipata. Ambia bana, sisi tuta sign petition watu zaidi sijui milioni ngapi ili hili jambo lipigwe vita. Itafanya nini? Watu washamchafua mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inafanyiwa kazi kwa nguvu zote kutiwa katika jamii zetu, kuoneshwa hii ndio almaslak alwahid, kwa hii ndio usawa, msishughulishwe vichwa. Hakuna kitu chaitwa Mungu, hakuna kitu chaitwa dini. Huku kulirepuka tu, kulipatikana the great explosion, kukaundika mbingu, kukaundika ardhi, ndo vikapatikana hivi vitu. Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu, katika visa ambapo kwamba Sayyidina al-Imam Abu Hanifa alipambana nao watu kama hawa, tumesema wako kitambo, hawakuanza juzi na jana. Al-Imam Abu Hanifa karne 13 zilizopita apambana na baadhi ya watu wenye fikra kama hizi, anambia hakuna kitu chaitwa Mungu katika huu ulimwengu, kila kitu kilitokea sudfa tu, ghafla tu, vitu vilirepuka vikapatikana. Sasa ujue hata hivyo vilorepuka vilitengezwa na nani ama viliumbwa na nani? Maswali hayo mengi yanakujia. Wanamwambia al-Imam Abu Hanifa kuna hicho. Al-Imam Abu Hanifa akamwambia sawa, hii inahitajia makini kujadiliana na nyinyi katika masala kama haya. Tuonane kesho saa fulani kwa amiri. Kaagana vizuri, tutakuja tufanye mjadala na nyinyi, tufanye hiwari na nyinyi. Al-Imam Abu Hanifa siku ya pili akajichelewesha kusudi, kisha baadaye akaenda. Akifika wale wanamwambia, mambo gani wewe unajidai ni shekhe, ni mtu wa dini, kisha unakwenda kinyume na miadi uliotoa, unachelewa kuja. Ambaye Imam Abu Hanifa ambaye, ngojeeni bana, kwanza ngojeni mjue udhuru wangu, nini kilichochelewesha mimi? Nini kilichokuchelewesha? Asema mimi nilikuwa upande wa pili wa mto, nataka kuja upande huu nikutane na nyinyi, lakini nasikitika sikupata boti la kunivukisha. Ni mwingi natafuta hakuna, mpaka ghafla kukaja kipepo kikali, kukaja na radi ikapiga mti pale katika mto, mti ule ukaganyika pande mbili, nusu ikaanguka kwenye maji, nusu ikaanguka huko nchi kavu. Jamaa msikiliza tu. Ehe. Asema ile nusu ilipoanguka hivi, kuna kitagaa kikatoka, mara chuma sijui kimetoka wapi kimeungana na kitagaa, Ikawa ni fasi ambayo kwamba itatengeza lile boti. Sema likaanza kujiundaunda lenyewe na nini. Kwa bahati nzuri nikapata boti, nikapanda, nikaja kwenu. Jamaa mwangalia, ambaye una akili kweli. Imekuja radi, imepiga mti ukakatika, hilo sahali kidogo. Lakini kitagaa cha mti sijui kimejitoa, sijui mara chuma kinkuja ghafla kijulikane kilipotoka, imejiunda boti, mambo gani? Anawambia sasa, ikiwa boti kitu kidogo tu mumekataa kuwa chaweza kujiunda chenyewe, vipi ulimwengu wote huu mzima utaweza kujiunda? Fabuhita alladhi kafar. Akamaliza nao kwa masekunde tu Sayyidina Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu. Kwa hivyo ni fitna ambayo kwamba ipo kutoka zama hizo, na wakati huu ipo na niko wingi zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia kitambo, satakunu fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira, kutakuja fitna kama kipande cha kiza cha usiku chenye kiza. Yusbihu ar-rajulu mu'mina, mtu anaingiliwa na asubuhi ni mu'min, ana imani, lakini ikifika jioni wa yumsi kafira, ikifika jioni ni kafiri, ndani ya siku moja. Ndio zama ambazo kwamba tuko ndani yake. Unaweza kuamini kuwa zaidi ya asilimia 10 ya wakaazi wa Saudia ni maatheist? Unaweza kubali hilo? Liko. Na wengine watunga na vitabu haswa kina Kusini. Egypt idadi kubwa hivyo hivyo. Mmoja katika mashekhe zetu asema, nimekutana na vijana wa saba ambao kwamba wameathirika na fikra hii ya ilhadi. Asema vijana wa saba hao wote wamehifadhi Qur'ani na wawili walikuwa ni makhatibu msikitini. Angalia hatari. Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira. Khatibu msikitini haitoshi, mmoja ashakwenda haji mara mbili. Yani mtu ashakwenda haji mara mbili, ni khatibu msikitini, amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, kisha anakuja na kuwa ni mulhid, akwambia hakuna Mungu. Na katika visa vya kuchekesha asema huyu mmoja katika hao makhatibu wawili anaeleza, asema mimi nilipoamua kuacha dini na kumkana Mungu, asema niliwaambia wasimamizi wa msikiti, niambia mimi bana, kuanzia leo mwisho hamutanipata tena hapa. Kwa hivyo kuanzia Ijumaa ijayo jipangeni, mimi nishawacha dini. Angalia maajabu, asema wale mabwana wakamwambia Ijumaa ijayo hii ni short notice, itakuwa ngumu kumpata mtu, tushikie tu Ijumaa ijayo, kitambo hiyo Ijumaa nyingine sisi tukitafuta khatibu. Yule bwana asema nikawashikia tu. He, shekhe, mtu amekufuru, mtu amemkana Mungu, amekana na dini, unaambia wasalishe Juma. Asema wallahi nimeonea huruma kwa vile tuko siku nyingi ya aish wa malh, tumekula pamoja, tumefanya pamoja siku nyingi, sikutaka juma ile iwapite hivi hivi, nikapanda nikahutubu. Hakuna juma, hata mtu mmoja hajapata juma. Ushaona hatari? Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira. Kwa hivyo ni fitna, ni fitna kubwa, ni fitna ambayo kwamba ipo katika jamii zetu. Ukishajua hilo, namna gani utajikinga na utawakinga wale walioko chini yako. Kwa hivyo, kwa sababu kila mmoja ni rai, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atakwenda kuulizwa kwa kile alichokichunga. Watoto wako nyumbani, ahli zako, ndugu zako, wale waliokuwa karibu na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, alaika bi khuwaisati nafsik, shughulika na nafsi yako na wale waliokuwa karibu na wewe. Hawa wako katika hali gani? Umepanga mikakati gani ya kuwahifadhi? Je, una udhibiti kwa vile ambavyo kwamba vinatizamwa katika ma TV, Ama umewaachia majali ni maftuh, ushaweka wifi nyumbani, basi hakuna baba bora na mzuri kama wewe. Waangalie watakachokiangalia. Sasa kwambia hao wengine ni wadogo wanaangalia cartoon. Hakuna sehemu ambayo kwamba kwa fikra kama hizi kwa wingi kama kwenye cartoon. Hizo hizo cartoon ndipo wanapofundishwa watoto afkari zote hizi za ilhadi. Wawadhibiti vipi watu wako nyumbani? Je, unawajenga kiimani pale pale ama huna muda na wao? Wacha pale nje, umewapangia mipango gani katika kuwajenga kiimani? Umewafungamanisha na mashaikh gani ambao kwamba watawapa taalimu za dini, watawakuza katika aqida, wasitingishike na fikra kama hizo? Haya ni maswali ambayo kwamba kila mmoja ataka ajiulize, wa illa utakuja kujutia wakati ambao kwamba majuto hayafai, maji yatakuwa yashamwagika, hayazoleki. Kwa hivyo kabla lifike wimbi kama hili katika nyumba yako, hakikisha kuwa unakaa nao wewe mwenyewe wale watoto, tena ikiwezekana kila siku ama kila baada ya muda mdogo, katika kukitisha imani na aqida katika nyoyo zao, katika kutia mahabbatullah na mahabbatu rasuli sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo zao, na vile vile watafutie bia, mazingira ambayo kwamba yatakuwa ni munasib, ambayo kwamba yatawapa nguvu katika hilo. Leo banati zetu tunawapeleka katika international schools, wanasoma katika klasi na vijana. Salamu unajua nini? Haki. Sote tulijua hilo, hakuna solijua. Binti wa miaka 15, 16 ashabalighi, ashaanza kutokwa na mafati, anasalimiana na kijana wa kiume kwa haki, binti ya Kiislamu, kijana wa Kiislamu. Mazingira uliompeleka ni magumu, mtafutie mazingira ambayo kwamba yatakuwa ni munasibu. Na hapa tunaelekeza khitab kwa masulini wa pande zote, sawa viongozi ama wale Mwenyezi Mungu amewapa uwezo, na vile vile wazazi waweze kuandaa mazingira mazuri ambayo kwamba yataweza kuwapambanua. Ikiwa mtu na ndugu yake, Mtume swalla sallam tukataze wasilale pamoja. Ikifika mtoto miaka 7, Mtume swalla sallam asema waamrisheni kuswali. Wakifika miaka 10, wafarriqu bainahum fil madaja, walazeni kando kando, wasilale pamoja. Huyu ni mtu na ndugu yake walotoka tumbo moja, walozaliwa na mama mmoja. Kefu mtu na mtu ambaye kwamba hahusiani naye. Huoni kama kuna hatari hapa? Waya mbili zishikane, moja positive na nyingine negative, kutakuwaje? Kwa hivyo waandaliwe mazingira, wenye uwezo wa kimali, wenye uwezo wa kifikra, Mwenyezi Mungu aliwaruzuku hikma, wajaribu kuandaa mazingira mazuri kwa hawa vijana wetu na banati zetu. Kwa nini tusiwe na vitu vyetu sisi wenyewe ambao kwamba tutaweza kupambanua? Kama wengine wana international schools, kwa sisi hatuwezi kuwa nazo? Tukawa na hizi ni hasa za wanaume na hizi ni hasa za banati, hata kama ni university. Kwani hatuwezi kufanya university ambayo kwamba hii itakuwa ni hasa ama moja, lakini hii iko na compass mbali na hii na nyingine mbali. Tuweze kuweka katika mazingira ambayo kwamba yatawahifadhi. Ni majukumu juu yetu sote sisi, ili mtu asikimbilie kuwabagia mashehe majukumu kama haya. Maana mtu atakwambia, wajua mashehe nao siku hizi khutba zao haziendani na hali tulokuwa ndani yake, mashehe hivi, mashehe hivi. Sio kuwa mashehe hawachangii, mashehe wanachangia pia. Hii ni hakika, lazima tukubali. Wako mashehe ambao kwamba wanachangia watu kuchukia dini kwa sababu ya kukosa rahma katika nyoyo zao, kwa sababu ya kutojua kuamiliana na watu kama wale. Mtu amekuja ameathirika, ana swali ataka kukuuliza, bana, Mungu yuko kweli? Nani aliyemuumba Mungu? Ni maswali mazito. Saa nyingine unaweza kuja ukaulizwa, badili umkinaishe kwa hikma na kwa uzuri, Uweze kuuteka moyo wake, wewe unakimbia moja kwa moja kumhujumu, umtukane, umpe kila sifa iliyokuwa mbaya, umemchukiza katika dini. Naam, wanaathiri, lakini kama vile mashehe wana dauri yao ambayo kwamba wanafaa kuicheza katika kupambana na fitna kama hii, na vile vile kila mmoja katika sisi, mwalimu katika skuli yake, ustadhi katika madrasa yake, lecturer huko alipo katika kama ni university ni wapi, mzazi nyumbani, kiongozi kazini, kila mmoja ana jukumu la kuweza kujaza mahabbatullahi na mahabbatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama na mahabbatu din katika nyoyo za watu na kuweza kuepusha na fitna kama hii ya ilhad. Nimezungumzia haya leo kama mukaddima, utangulizi wa khutba zitakazofuatia biidhnillah. Tunataka kumzungumzia Al-Masih ad-Dajjal. Mwenyezi Mungu akitupa afya na uwezo, katika juma zitakazokuja tutataka kumzungumzia nani? Al-Masih ad-Dajjal. Dajjal yule ambaye kwamba tumetahadharishwa naye. Dajjal yule ambaye kwamba ndio fitna kubwa ya ummati huu. Imefika kiwango Netflix juzi tu tarehe 1 Januari wametoa series Masaya. Jina ni Masih, lakini hakusudiwi Sayyiduna Isa alayhi salam, akusudiwa Dajjali. Kilioko ndani mule anapewa picha nzuri ya kuoneshwa ni mtu mpole, anayependa watu, anayeamiliana na watu kwa uzuri, amepambwa kupambwa kwa kila namna kama tutakavyoona katika khutba zitakazokuja. Kwa nini? Yote hii ni ya nini? Anaandaliwa mazingira ili akitokea basi watu wamkubali kwa wepesi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na vizazi wetu kutokamana na fitna kama hizi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.